Katika kaunti ya Nandi wameitaka wizara ya mazingira na washikadau wengine kuungana ili kutunga sera zitakazosaidia kutunza mazingira. Wakizungumza mjini Mosoriot baada ya kuongoza usafishaji wa mji huo na viunga vyake, washikadau hao wamedokeza kuwa mazingira safi ni muhimu kwa maisha ya watu, huku Kenya ikishiriki siku ya mazingira duniani.
Mwezi wa Septemba kila mwaka ni wakati ambapo ulimwengu hushiriki siku ya usafishaji wa mazingira ambayo inalenga kuongeza ufahamu matatizo ya taka yasiyodhibitiwa, kwa kuhamasisha nyanja zote za jamii kushiriki katika hatua za usafishaji. Makundi ya usafishaji na wakazi wa maeneo tofauti hujitokeza kwa mitaa na kuanza shughuli ya kuondoa uchafu na taka. Katika kaunti ya Nandi, makundi ya watunzaji mazingira walijitokeza na kushirikiana na wakazi wa Mosoriot kusafisha mitaa yao.
Mosoriot, mahali ambapo tumeona uchafu ambao kwa kuwa leo ni siku moja kwa masiku yote katika kwa mwaka, uchafu ambao tumeona tumekusanya sana ni kutoka soko, na mengi ya hayo taka ambayo tumepata ni yanayoletwa na maji ya mvua.
Tumeona Mosoriot yetu inastahili tufanye usafi, si vijana peke yake, hata wamama tumejitoa kusafisha eneo hili la Mosoriot.
We have come together to ensure that we sensitize and create awareness on people to people of Mosoriot to keep the environment clean by demonstrating the cleanup today.
Makundi hayo yaliyoleta pamoja vijana na kina mama yalisisitiza kuwa pana haja ya kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa ukusanyaji taka kwa njia inayofaa ili kuhakikisha wanyama na binadamu wanapata mazingira bora ya kuishi.
We really pity the animals in the sea and in the lakeside. So the Mosoriot being one of the sources of the rivers that drain to Lake Victoria, we decided today that we are going to clean the bottles so that our fish are not in danger.
Vilevile wamewarai wamiliki wa magari na pikipiki kutoosha magari yao mitoni ama kwenye vidimbwi vya maji ili kulinda wanyama wa majini wanaoathirika na uchafuzi wa maji, huku wakiomba viongozi wa kaunti na washikadau kuingilia kati.
During the campaign period, a lot of litter was around, so we used that opportunity today to clean it up and to urge all the people, especially the politicians, let's keep our environment clean.
Mwenyekiti wa NEMA Eric Mungai na mkurugenzi mkuu Mamo Mamo wakiambatana na wajumbe wa bodi walizindua zoezi la kusafisha eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, katika juhudi za kuhamasisha jamii kuhusu hitaji la mazingira safi. Huku Kisumu, wakazi walijishughulisha na kusafisha mifereji ya maji iliyoziba katika soko la Koyango, eneo la Manyatta na maeneo mengine ikiwemo mazingira ya Ziwa Victoria. Mwaka uliopita Kenya iliandaa siku ya nne ya usafishaji mazingira duniani iliyovutia zaidi ya Wakenya 10,000 ambao walikusanya zaidi ya kilo 30,000 za takataka. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni Let's Do It. Keep it clean, keep it clean. Moses Kech, LookUpTV.